Mti wa mbuyu wa ajabu. Amina na mdogo wake Kito waliishi katika kijiji kidogo kilichozungukwa na savana. Siku moja jioni, bibi yao aliwaambia kuhusu mti wa mbuyu wa ajabu ulioweza kutimiza matakwa kwa wale wanaoweza kutatua kitendawili chake. Wakiwa na shauku, ndugu hao waliamua kuutafuta mti huu. Safari yao iliwapeleka kupitia nyasi ndefu, ambapo walikutana na tembo aliyekuwa na mwiba mguuni. Amina kwa ujasiri aliutoa mwiba huo, na tembo aliyefurahi aliwaonyesha njia ya mkato. Kisha walimsaidia kima wamekatifu kupata maji na wakapata ushauri wa kuepuka njia hatari. Hatimaye walifika kwenye mti wa mbuyu uliokuwa mkubwa mno. Uliongea kwa sauti nzito, "Tatua kitendawili changu na ombi lako litakubaliwa. Siko hai lakini nakuwa, sina mapafu lakini nahitaji hewa. Mimi ni nani?" Baada ya kufikiria sana, Kito alisema kwa msisimko, "Moto." Matawi ya mbuyu yakatikisika na yakasema, "Wewe ni mwerevu. Fanya ombi lako." Waliomba kijiji chao kisiwahi kuona njaa, na matunda ya mti huo yakazidiana bila mwisho, yakilisha jamii yao milele.